Wahenga wameshawahi kunukuliwa wakisema Simba mwenda pole ndiye mla nyama, lakini Simba ya Steve Barker ni Simba ambayo ina moto sana, ina spidi na ina run katika sehemu ambayo wewe mwenyewe unashangaa. Mimi naitwa Abdallah Shaban Mbegu, niko na mwalimu God Listen Muro. E bwana mwalimu, habari yako?
E bwana, Mungu ni mkubwa sana.
Ndio,
Ule mtaji wa kwanza wa uhai na ule mtaji wa pili wa afya njema, kama Mwenyezi Mungu amenijalia vyote viko salama, bwana namshukuru, niko sawa na tunaendelea kukimbizana na hii challenge ya mwishoni mwa msimu.
ndio, ndio. Waarabu tunasemaga alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naona kuna smile kubwa sana baada ya Bournemouth kukufanyia kazi pale kwa kumpiga yule mtoto wa 2000.
Ehe. Aha. Mbona umeniwahi kabla sijaanza kukutia mabango na hiyo jezi yako ya Mwanitesa.
Hapana.
Unajua tushajiondoa kwenye ile miaka 22 bila kikombe.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna wenzetu ambao tunasema bado miaka yao inaendelea kucount.
Acha tu.
Hiyo jezi
Sisi tuna miaka 13 pale.
13 sisi tushafuta, kwa hiyo sisi tunaanza upya.
Umeanza upya kabisa.
Kwa hiyo kikombe cha 14, lakini vikombe 6 vimebaki kuwafikia.
Yeah. Hapana, mimi unifikii.
Sababu Manchester na Liverpool wana vikombe 20. Arteta itabidi atupe vikombe 6 mbele ili tumjengee sanamu, lakini amefanya vizuri sana.
Afanye mambo ya Pep Guardiola kabisa.
Arsenal kwa sasa hivi tunaweza tukakaa kwenye vikao.
EPL inarudi katika track yake.
Yes.
Mwalimu Muro, Simba ya Steve Barker imetoka mbali sana, mbali sana naweza nikasema.
Naam. Naam. Kama misomisondo.
Yani vibaya mno.
Wametoka mbali kuja kumuona Chama.
Sasa sijui ni walimfuata nani.
Hao wamekuja kumfuata Chama.
Wamekuja kumfuata Chama kutoka pointi 5, pointi 2. Kumbukumbu yangu inaniambia toka mwaka uanze hawajakaa kileleni, lakini leo hii baada ya ushindi mzito na mgumu mbele ya Coastal Union wamekaa juu pale Simba Sports Club kwa mara ya kwanza toka mwaka uanze. Unawaona Simba Sports Club kwenye hii track, kwenye hizi mbio za ubingwa wamerudi rasmi, na baada ya kukaa pale kileleni, unaonaje ushindani?
Yes, nafikiri kama kumbukumbu ziko sawa, nafikiri tangu mwaka umeanza kumekuwa tu kuna ile pressure ambayo Simba wanaipeleka kwa Yanga akiwa kileleni. Maybe kuna wakati gap la bakia pointi 5, kuna wakati gap la rudi kwenye pointi 2, maybe kuna wakati gap lilikwenda kabisa mpaka pointi 9 kama unakumbuka.
Ndio kabisa,
Lakini kwa Simba nafikiri kwa bado hajacheza mchezo mwingine hapo katikati.
ndio alikuwa na kiporo.
Yes, lakini utaona mwaka huu miongoni mwa vitu ambavyo vilikwenda kulipunguza gap kwa kiasi kikubwa na kutofanya hiyo margin ya hizi timu mbili katika safari ya ubingwa kuonekana kubwa sana ni pamoja na zile sare mbili ambazo Simba alikwenda kuzipata dhidi ya Young Africans. Maanake alikwenda kuzuia mazingira ya Yanga kuongeza gap la pointi 3-3 katika kila mchezo, kitu ambacho msimu uliopita kiliwakosti. Sababu pointi 6 Simba walizidondosha zote kwa Young Africans.
Kabisa kwa Young Africans.
Mechi ya kwanza wanafungwa 1-0, nafikiri bao la kujifunga la Kijiri, lakini mechi ya pili Pacome Zouzoua pamoja na Clement Walid walikwenda wakatengeneza hilo gap.
Kelvin Kijili, Clement Mzize
Lakini tangu mwaka umeanza, nafikiri Simba kwa leo hii inawezekana ndio ni kwa masaa machache, hatujui kwa sababu bado mechi haijachezwa.
kabisa,
Huwa tunasema unapaswa kuzungumza kile ambacho kipo kwenye table kinavyoonekana.
ndio,
Table inavyoonekana, wapo kileleni leo hii na wamekwenda kutop wakiwa na goal difference pia nzuri ya mabao 34, maana 44 walioyafunga pamoja na 10 walioruhusu.
ndio,
Leo wameruhusu bao la 10 na inawafanya kwenye hizi timu tatu za juu kwenye msimamo wao kuwa wameruhusu mabao mengi zaidi, sababu 10 Azam wameruhusu 9, wakati Young Africans ameruhusu mabao 8 tu kwenye msimu.
ya, ndio, mengi zaidi, mabao 8 tu, yes.
Kwa hiyo ukiangalia kesi ya wao kurejea kwenye kilele cha msimamo inaendelea kuboost morali yao kuona hivi vitu vinawezekana. Mechi ya Dodoma dhidi ya Young Africans, Young Africans kuzidondosha alama 3 ilikuwa inaongea pakubwa, na bahati nzuri Simba kesho yake aliwafunga Mashujaa.
Ndio, ndio
Kwa hiyo akaleta ile maana nzima ya kukaa kwenye gepu dogo. Lakini leo tumeona trending ya siku za hivi karibuni, Yanga anatangulia kucheza leo, Simba kesho yake.
kabisa. Sema nje kesho yake, ndio,
Leo imekuwa nyuma geuka. Simba ametangulia, amesha capitalize.
Kwa hiyo mechi ya Yanga bado haijachezwa na anacheza dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo haijawahi kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Young Africans kwenye eneo lolote, whether ni michuano ya kombe la CRDB, whether ni michuano ya ligi kuu.
Ndio. Young Africans. Ndio.
Inawezekana huwezi ukazungumza kinachotokea kwa sababu hata Dodoma Jiji hakuwahi kuwa amepata matokeo yoyote ya ushindi dhidi ya Young Africans.
Mbele ya Young Africans.
Mwaka huu unaona wamefanikiwa kuandikisha ushindi wao wa kwanza kwenye maisha yao ya ligi tangu wamepanda nafikiri misimu 6 iliyopita dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi tukazungumza chochote kuhusu mechi ya Yanga kwa sababu haijachezwa. Hakuna kipenga cha kuanza mchezo na cha kumaliza mchezo ambacho kitatupa hesabu ya mechi imeishaje.
Ndio.
Lakini so far Simba wako kileleni. Inawezekana ni nyakati ambazo walizisubiria sana. Kuna wakati zile memes waga unakuta wanasema pigeni picha kabisa.
Pigeni picha msimamo.
Mara yake inaweza ikabakia ndo kwa mara ya kwanza hiyo hiyo ya kujapokuwa mwanzoni mwa msimu mwaka jana walikaa kidogo kwenye kilele, Yanga wakawatoa.
Wakatoa.
Lakini wewe umezungumza tangu mwaka umeanza.
Ndio.
Watazamaji wanapaswa kufahamu haujasema tangu msimu umeanza.
Wamenielewa.
Yes, umesema tangu mwaka umeanza.
Mwaka uanze.
Kwa hiyo wamerejea kileleni na uzuri ni kwamba wamerejea kwa kufanya comeback.
Kabisa.
Kwa sababu ile ni comeback ya kibabe kutoka kutanguliwa bao moja dhidi ya Coastal Union mpaka kuweza kusawazisha na kupata ushindi. Haikuwa mechi nyepesi.
Nyepesi.
Coastal wamewapa bonge moja la game. Coastal Mkwakwani huwa wanacheza kama vile kesho hakuna siku tena.
Kabisa.
Na umeona wametoa 100%, lakini makosa ya mchezaji mmoja mmoja yamechangia kwa kiasi kikubwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja umechangia ya matokeo. Bao la Libasse Gueye unaweza kusema ni ubora wa kitimu.
Ndio.
Movement ya Chama nzuri akiwa na mpira, movement ya Libasse Gueye kwenye option za eneo ya mapana ya kiwanja, strike nzuri aliyefanya jaribio lake, ni top top standard ya kufinish kwenye eneo la box.
Kabisa.
Lakini bao la pili la kona, assist tena ya Chama, Anise Ura, sikuona kama kulikuwa kuna juhudi zozote ambazo golikipa Chuma Ramadhani Mgeni alizifanya kama kwenda kudisturb ama kwenda kucheza mpira, lakini kama upande wa pili hakukuwa na juhudi za kujiokoa, unasifia upande wa pili kwa kuwa na juhudi za kutafuta mazingira ya kufunga.
Alizifanya kwa vizuri. Ndio. Kweli.
Kwa hiyo ilikuwa ni wote match miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa zina kasi. Simba second half dakika 20 za mwisho, inawezekana kuna mashabiki walikuwa wameshikilia moyo, inawezekana wengine walikuwa mbana miguu kwa sababu Coastal alijaribu kutengeneza moment kama mbili tatu hivi, unasema ni za goli, ikiwemo moja ambayo ilidhaniwa kuwa ni penalty aliyefanyiwa nafikiri Bakari Suleiman Msimu na Rushine Deriek, lakini kwa marejeo ya television utakuja kuona Rushine aliugusa mpira.
Wameshikilia roho. Za hatari sana. Yes. Okay.
Sasa kesi ikawa ni je, kama Rushine aligusa mpira, why mwamuzi aliweka goal kick badala ya kona, na kama hakuna kiashiria cha penalty kwa mwamuzi alivyokuwa amejiridhisha, lakini haikuwekwa kona, ikakuwa ni goal kick.
Ina maana itakiwe goal kick badala ya kona.
Lakini hizo ni moments ambazo referee assessors, wale wanao assess performance ya referee watakwenda watamuelekeza kinachotakiwa kifanyike na nini ambacho kilitakiwa kifanyike.
Kweli.
Kwa hiyo kutokea hapo unaweza ukasema kuna mechi ambazo timu inapata pointi alafu inasema okay, hata kama ushindi umekuwa mwembamba, margin ni ya goli moja tu iliyotenganisha, bado ilikuwa ni muhimu zaidi zile alama tatu kuliko hata hiyo gepu la alama.
Ndio. Ambalo limetokea.
Very sure. Na utaona Simba amekwenda kwenye rani ya mechi kama tano baada ya kuruhusu bao dhidi ya Young Africans, hakuwa ameruhusu tena bao dhidi ya timu nyingine yoyote, dhidi ya Prisons, dhidi ya JKT, dhidi ya Mashujaa kwenye ligi, dhidi ya TRA, walikuwa hawajaruhusu bao lolote.
Ndio. Bao lolote. Yes.
Leo ndo wameruhusu bao tena, wametanguliwa kwenye mchezo, kwa sababu walikuwa hawajawahi kutanguliwa kwenye mchezo karibia tangu msimu umeanza, ukiacha mechi za Champions League, especially mechi dhidi ya Esperance Sportive de Tunis ambao walipoteza kwa bao 1-0.
Okay. Ndio. Kabisa.
Mechi zingine zote utagundua wao wanatangulia mchezo. Hata dabi unakumbuka vizuri, watangulia mabao mawili yakasawazishwa. Ukienda kwenye michuano ya Muungano, wao walikuwa hata kama wana score second half unakuta wametangulia wao.
Kabisa.
Kwa tangu mwaka umeanza, inawezekana ni Esperance tu ambaye ameweza kutangulia kufunga bao kabla ya Simba kufunga bao kwenye mchezo dhidi ya timu ambayo iko chini ya Steve Barker.
Waweke sawa tangu mwaka uanze, sio msimu.
Umeanza. Leo ndiyo mechi ambayo Simba imetanguliwa kwenye mchezo na wao wakatakiwa kupambana kurejesha Na kufanya comeback.
Kabisa. Sawa.
Hata mechi ya Pamba ambao walitoa sare ya 1-1, Simba ndo alianza kufunga Anise Ura, lakini utaona baadaye James Mwashinga ndo akaja akascore kwa free kick.
Ni wao ndio kabisa.
Lakini kwa maana ya ile kutanguliwa, nafikiri Coastal ndo amekuja kupindua kitu kingine kipya.
Hiyo kitu, yes.
Lakini kwa hiyo leo kulikuwa kuna rekodi mbili ambazo zitapaswa ziwekwe sawa: kutanguliwa kwenye mchezo tangu msimu umeanza, lakini kesi ya kurejea kileleni hata kama bado mpinzani wako unakimbizana nayo juu hajacheza mechi yake mkononi, lakini tayari usiku huu atalala wakiwa wamevaa makoti mapune kama Arsenal.
Bado hajacheza. Kabaridi kakali.
Kwa hiyo kutokea hapo kesi inakuwa sasa, pressure inaanza kutengenezwa, ukiacha ile ambayo Yanga alipoteza Simba capitalize, hii sasa yeye kucement pale.
Okay.
Yanga anakuja sasa na kesi ya kupambana kuona anarudije kileleni kumshusha hapa Simba gap ile la pointi 2.
Kileleni tena kwa mara nyingine.
Kumbuka Simba amebakiza mechi 6 za msimu ikiwemo dhidi ya Black Stars ambayo anacheza pia na Young Africans, au sio?
Ndio. Yes. Yep.
Kwa hiyo Mashujaa pia, Mashujaa amemalizana nao.
Simba ameshamaliza na Mashujaa.
Yes, ashamalizana na Mashujaa. Nafikiri Prison
Prison bado hajamalizana naye.
bado hajamalizana nao. Nafikiri ni anatakiwa kusafiri, si sawa?
Yes, anatakiwa aende Mbeya.
Kwa hiyo amemalizana nao, alicheza nao Dodoma, alicheza nao Dodoma
Yeah. Alicheza nao Dodoma. Mechi ambayo nyingine ni ya Mbeya City. Ya Mbeya City anatakiwa aende, yes.
ya Mbeya City. Simba ndo anakwenda sasa hivi kwa sababu hapa aliwafunga nafikiri mabao mawili ama matatu, yes, mwanzoni mwa msimu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kutokea hapo kesi ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja bado kumekuwa kuna mwendelezo ambao tunasema ile performance ya juu ya kikosi, hasa kwa kuangalia wale key players, bado Chama anabakia kuwa ameendelea kushikilia ile best moment kwenye mchezo.
Yeah.
Leo amechukua tuzo yake ya 5 ndani ya mechi 6, si ndio?
Kabisa. Ya tano mfululizo. Yeah.
Sababu mechi 4 mfululizo alichukua, akastop mechi moja ya CRB ambayo alikwenda akachukua Duchu kwa zile assist 2 dhidi ya TRA.
Alichukua mechi moja ya CRDB. Duchu. Yeah.
Top performance, ilibidi Duchu apewe haki yake, hata kama mnyonge ni mnyonge, lakini haki yake lazima mfanye juu chini aipate, hata kwa kutumia nguvu, lakini mkimpa kiungwana inakuwa inapendeza.
Ndio. Lazima apewe. Kabisa. Ndio.
Lakini Chama leo amerudi tena kwenye zile nyakati zake za kuzikomba zile tuzo za NBC.
Zake za kabisa.
Kwa hiyo anakwenda kwenye mechi 6 akiwa na tuzo 5. Assist 2 za leo zimemfanya kufikisha assist 6 kwenye msimu akiwa na mabao 8, wastani wa mabao 14.
Ndio.
Lakini ukumbuke mchango wa mabao mawili ulikuwa Singida Black Stars ambao alitoka nayo dirisha dogo.
Kabisa.
Kwa hiyo utasema mchango wa mabao 12 ni ndani ya uzi wa mnyama, top performance.
Wa mnyama.
Lakini ile tunasema homa ya mawinga wawili imerejea, Libasse pamoja na Anseura.
Na Anicet Oura.
Alikosekana Anseura baadhi ya game, lakini unaweza ukaona pia kurejea kwa Rushine Direct tangu mechi ya TRA ni kama vile statement kwa Simba kwamba okay, at least hata kwenye ngome yetu ya ulinzi bado tumeendelea kuwa imara, kwa sababu top defender wa msimu kwa upande wa Simba amerejea.
Yeah. Yeah.
Inawezekana kwa kumkosa Shomari Kapombe, Duchu naye anaanza kupata ile game time na anapata match fitness, baadaye anaanza kupata kujiamini kwenye mchezo.
Kabisa.
Kuna wakati alikuwa unaona anabidi tu apige pasi salama. Sasa hivi baada ya kutoa assist 2 mechi ya CRDB dhidi ya TRA na kuweza kupata tuzo, kuna kitu kinaanza kujengeka kwamba okay, kumbe I can do, I can do. Kwa sababu kuitafuta standard ya Kapombe si kila beki anaweza.
Kabisa. Ndio.
Wamekuja mabeki wengi kwenye ligi yetu na wamewekwa kwenye ushindani wa kulinganishwa na Kapombe.
Na tumemfananisha sana na Kapombe.
Kesi sio kwamba walikuwa bora ama sio bora kama Kapombe. Kesi ni wanakuta nani ameseti standard, nani ameseti kwamba hichi ndicho kiwango cha fullback inatakiwa kuwa.
Ndio.
Utakumbuka hata Yanga wakati wanamsajili Juma Shaban, au sio?
Mashabani. Yeah.
Yao Kouassi Attohoula, au sio?
Yeah. Ndio.
Defenders wanaokuja Simba wenyewe, Azam waliokuwa na kina Nicholas Wadada, wote bado ukiwaangalia wanalinganishwa na Kapombe.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu amekitengeneza cha muda mrefu. Anakosekana, lakini Duchu anakwenda kwenye system ya kitimu, anakwenda vizuri. Kante pamoja na Kagoma, you can see leo alipewa game kweli kweli.
Kabisa.
Walikutana na Coastal, ina Gwalala ndani, ina Geoffrey Manyasi ndani, lakini ina kijana kutoka Coastal ambaye anaitwa Saadi Mwanza.
Ndio.
Mechi yao iliyopita alipiga bao la kideo kabisa, one of the best.
Vibaya mno.
Yes, mechi yao ya ligi iliyopita kabla ya hii ya leo na kabla ile ya CRDB ambao wametoka kuiondoa Singida Black Stars. Kwa hiyo battle iliyokuwa kwenye eneo la kiungo niliipenda. Sababu moja kati ya maeneo ambayo Coastal huwa hawana unyonge kwenye game ni eneo la kiungo.
Kabisa.
Tangu wakati ule anacheza Mtenje Albano pamoja na Salmu Ali Kipemba, kocha akiwa Mgunda.
Ndio.
Ilikuja partnership ya Grayson Gerard Gwalala pamoja na Charles Daudi Semfuko ambaye amekwenda Simba Sports, au sio?
Yep. Simba Sports Club.
Kuna wakati walituletea Lucas Kikoti akawa anacheza na wao akina Gwalala, akina Gradi Kialalasa.
Ndio.
Kwa hiyo Coastal kwenye eneo la kiungo, especially when it comes kwenye hizi mechi kubwa, watakuonyesha wanaweza kuchezea mpira, wanaweza kupasia na wanaweza kuingia uvunguni kufanya hizo bato. Kesi ilikuwa sasa kwa Kagoma na Kante kuhakikisha lile eneo kwanza linakuwa salama ili kina Chama kina Mpanzu waweze kudominate wakiwa na mpira mguuni comfortable.
Ndio.
Sababu ukishacheza na Coastal akikubato kwenye eneo la kiungo, itakuwa rahisi wao kuwa free kuamua wampasie Kichuya ama Bakari Suleiman Msimu kwenye mapana ya kiwanja, ama kupasia mipira kwa Maabadi eneo la katikati ya goli ambao ndo usawa wa goli.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hata movement ambayo ilipelekea Simba kuruhusu bao bado ni bato ambao waliwini eneo la katikati ya kiwanja, ukapigwa mpira kwenye half space hapa ndani.
Katikati ya kiwanja.
Kibabage anapokuja ndani tu, maanake anatengeneza idadi ya watu wachache kwenye mapana ya kiwanja.
Kabisa.
Kwenye mapana ya kiwanja wakaenda wakatengeneza bao. Maabadi kaja akafunga ndani ya box akiwa free, sababu Rushine alishatoka ndani ya box kwenda kuziba eneo la Kibabage ambaye alikuja ndani kukaba. Ukishatoka tu ile space inakuwa free. Maabadi amefunga akiwa quite free kabisa kwenye eneo lile. Lakini kutokea hapo, kesi kubwa kwenye timu yoyote ya mpira wa miguu sio namna unavyo concede, lakini ni namna ambavyo unarejea baada ya kuruhusu bao.
Baada ya kuruhusu bao.
Unarejea kwenye mentality ipi? Na ukishafanikiwa kutangulia kwenye mchezo baada ya kuwa ulitanguliwa, saikolojia yako ya kuimaliza mechi. Nafikiri Steven Barker kuna kitu kidogo anaanza kuwa anafanana na Fadlu kwenye namna ya kutaka kuimaliza mechi kwenye intensity.
Ndio.
Timu nyingi unaona sasa hivi zikicheza zinaimaliza mechi kwenye tempo ya chini. Hata Dodoma jana alicheza na Mashujaa, kashikilia bomba 1-0 mpaka dakika 82 83. Kaingia Balama Mapinduzi, kaenda kachange upepo kwa sababu ya timu kushindwa kumaintain ile standard ambayo unakuta wakati wengine wanaanza nayo. Lakini so far top to performance wamerejea kileleni, na msimu huu nikukumbushe tu, bingwa wa msimu ikitokea mechi ya 30 wakawa wamefungana idadi ya points.
Ndio.
Kwa mfano labda wote wamefikisha points 72.
Ndio.
Misimu kadhaa iliyopita tie breaking criteria, ile kanuni ya kuweza kuzitenganisha timu mwishoni mwa msimu zikifungana points, ilikuwa ni GD, goal difference.
Goal difference.
Tofauti ya mabao uliofunga toa uliofungwa.
Ndio.
Lakini this time formula imekwenda kuchange, wametwist, badala ya kigezo cha kwanza kuwa ni goal difference, goal difference imekuwa ni kigezo cha pili baada ya head to head kuwa ndio kigezo cha kwanza.
Ndio.
Sasa head to head hapa, kwa sababu tumezungumza kesi ya msimamo ulivyo, head to head msimu huu wote wametie.
Kabisa. Ndio.
Sababu kwenye head to head mlivyokutana tunaangalia aggregate ya magoli.
Yeah.
Nani ana aggregate nzuri? Mechi ya kwanza Machi mosi ilikuwa 0-0.
Okay.
Mechi ya pili Mei 3 ilikuwa 2-2. Kwa hiyo aggregate so far inasoma 2-2. Kwa hiyo msimu huu tunaweza tukakubaliana kwamba kigezo cha kwanza cha head to head kimesha dedi kama watafungana points mwishoni mwa msimu. Tunasema kimekufa kifo cha kiasili.
Kabisa.
Waingereza wanasema natural death. Kwa kile kigezo kikishaondoka, kigezo kilichokuwa kinatumika misimu mingi iliyopita cha goal difference ndicho kitakuwepo. Yanga ana goal difference ya 44, mabao 52 toa 8 walioruhusu.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba ana goal difference ya 34, mabao takribani tunazungumza mabao 54 toa mabao 10 walioruhusu. Kwa hiyo kutokea hapo ni kwamba kwa hivi sasa maybe hili gap la mabao 10, goal difference ya 10, Yanga 44 Simba 34, maana 44 toa 10, utagundua gap la mabao 10, maybe Simba atataka kuona at least kila mechi kwa hivi sasa anafunga kadri anavyoweza, na trending ya kufunga kadri anavyoweza amecapitalize kwa muda mrefu, kufunga 2+ mabao mawili na kuendelea.
Kabisa. Ya 10. Kabisa. Kabisa.
Dhidi ya Yanga alipata bao 2, dhidi ya Prison bao 3, dhidi ya TRA CRDB mabao 4, dhidi ya Mashujaa mabao 3, Leo amefunga mabao mawili.
Mawili.
Kwa hiyo unaweza kuona ile 2 plus imetembea. Katikati tu hapo mechi iliyojidumbukiza ambayo haikuwa na bao zaidi ya moja. Ilifungwa bao moja tulikuwa dhidi ya JKT, Mechi ambayo alifunga Chama.
JKT Tanzania.
Yes.